The return of champions. Sisi ndio mabingwa, twendeni pale tukashirikiane. Jukumu la uwanjani tumwachie Nabil na wachezaji wake. Majukumu mengine ya maandalizi ya nje ya uwanja tuachie uongozi. Sisi washabiki tunapaswa kwenda pale kushangilia dakika zote. Kesho Mungu akinijalia, nitakutana na vikundi vyote vya hamasa vya Yanga kuhakikisha kwamba hatukai kimya uwanjani pale, hatwendi kama picnic, tunakwenda pale kushangilia, tunakwenda pale kuhanikiza, hatwendi uwanjani tukakaa hivi. Tutaelekezana namna ambavyo tunatakiwa tuhamasishane wote, tushangilie, tuhanikize, wachezaji wetu wapate spirit ya kupambania jezi ya champion of huyu lazima aongezewe ari, na hii inategemea nguvu ya washabiki. Najua nilikuwa naona gere sana kuona hawa wenzangu kazi yao ni ndogo, walikuwa na push kidogo tu watu wanajaa. Mimi kidogo nilikuwa natumia msuli sana, tumia msuli kweli kweli, wakati mwingine bwana aonea gere. Kwa hiyo sina kazi kubwa hapa, hapa ni kuwakumbusha tu, hapa kazi sio kubwa sana. The return of champions, hii ndiyo slogan tutakayokwenda nayo. Na niwahakikishie wanahabari wenzangu, hatuingii kinyonge. Jamaa mmoja kaandika juzi kwamba Yanga wanafanya sherehe kubwa akiwa imefungwa kwenye mechi ya siku ya Mwananchi. Kiufundi imemsaidia sana mwalimu, pengine kuliko hata kama tungeshinda kwa margin kubwa mechi ile. Kujua hapa kumbe kuna hiki kuna hiki, imemsaidia sana mwalimu. Na nakuhakikishieni Jumapili mtaiona Yanga tofauti. Acheni na hizi habari za porojo zilizoandikwa na mitandao, anasema Yanga inadaiwa ndio maana wamezuia wachezaji wa akili ya wapi mnaipata Watanzania?
Wachezaji wamezuiwa.
Hivi kama CAF wangesema Yanga inadaiwa ndio maana imezuia wachezaji watatu, kwa nini zuia wachezaji watatu sasa? Singezuia usajili wote. Akili tunakuwa wakati mwingine wote tunafikiria kwa kutumia nini? Yaani inawezaje waseme Yanga ina wachezaji watatu wanazuiwa kucheza kwa sababu Yanga inadaiwa? Kwa nini wasizuie wachezaji wote tuliowasajili msimu huu? Wangezuia tu usajili wetu. Sisi tujiongeze. Wakati mwingine watu wakiandika mnajiongeza, unasema 1 + 1 inakuwa nini? 2, sio? Haiwezi kuwa 1 + 1 iwe 300. Kwa hiyo niwahakikishie hakuna swala la kudaiwa. Hii yote ni katika kututoa kwenye reli. Bahati mbaya tuko vizuri na tuko tayari. Huko mitandaoni wachezaji wako tayari uwanjani na hawa viongozi hao wako tayari kwa ajili ya maandalizi.